Bwana asifiwe, wachungaji, mitume, mashehe na manabii. Mimi mtumishi wa Bwana naitwa Prophet Kibira, niko hapa kuwakumbusha kile ambacho Mungu anasema kupitia maandiko. Leo niko kwa ajili ya kuwakumbusha watumishi wa Mungu kwa sababu tumekuwa tukitoka mitandaoni tukianza kuwasha moto katika nchi yetu, tukianza kuleta taharuki katika nchi yetu. Je, wewe unaweza ukaamka asubuhi ukachukua moto ukaanza kuichoma nyumba yako mwenyewe? Unaweza ukaamka ukaanza kumtukana mama yako au baba yako? Ikiwa unamheshimu mama yako au baba yako, basi natakiwa uliheshimu taifa na viongozi walio katika taifa. Sisi tumepewa dhamana ya kuongoza watu na wala si kuwaharibu watu. Maana ya nabii ni kupeleka ujumbe. Mtu yeyote anayesimama ama mtandaoni anaanza kukemea nchi, anaanza kumkemea rais, maana yake Mungu amesema naye. Lakini zipo taratibu za kinabii. Ikiwa Mungu amesema nawe kumuhusu waziri fulani, inatakiwa umfuate huyo waziri, useme naye, umwambie yale Mungu ambaye amekwambia. Kama ni makemeo, umpe hayo makemeo. Ikiwa Mungu amesema na wewe kuhusu mkuu wa nchi ambayo ni mfalme, ni rais, inabidi uombe kibali cha kwenda Ikulu, uende ukaonane naye, umwambie kile Mungu amekwambia. Lakini unaposimama mitandaoni ukaanza kumnanga rais wa nchi, ukaanza kumtukana rais wa nchi, ukaanza kumdharau rais wa nchi, ukaanza kugeuza mioyo ya watu ili kufate wewe mdharau, maana yake unatengeneza uasi katika nchi, unatengeneza taharuki katika nchi. Unachojenga ni nini? Kwanza, mtandaoni ni kama mtu ameenda kusimama nyikani. Unaposimama mtandaoni kuanza kumdharau rais wako na kumtukana rais wako, maana yake wapo maadui kule wasioipenda nchi hii, wapo maadui wasiompenda rais huyu. Ni kwamba unaungana nao. Je, unaweza kufurahia ikiwa mtoto wako uliyemzaa nyumbani ataenda kuungana na maadui zako na aanze kukunanga hadharani, aanze kupiga kelele barabarani, anasema baba yangu yuko hivi, mama yangu yuko hivi, sijui kuna haki fulani nadai hataki kunipa. Mfate baba yako, mwambie kila ambacho nataka kutoka kwako. Mtoto mwema ni yule ambaye ana staha. Mtoto mwema ni yule ambaye anakubaliana na kila ambacho baba anasema. Je, maandiko yasema nini kutuhusu sisi watumishi wa Mungu au wa Tanzania? Ukisoma Tito 3 mstari wa kwanza inasema kwamba wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wakumbushe watu, kazi yetu sisi wachungaji, kazi yetu sisi mitume, kazi yetu sisi manabii, wainjilisti na walimu ni kuwafundisha watu kuhusu kumtumikia Mungu na kunyenyekea chini ya wenye mamlaka. Ikiwa wanatawala katika uzuri, tunapaswa kuambia watu wanyenyekee chini ya mamlaka. Tunaweza tukasimama kinyume na mtawala ikiwa mtawala yuko kinyume na neno la Mungu. Ikiwa mtawala anazuia injili isihubiriwe, ikiwa mtawala anazuia makanisa yasijengwe, ikiwa mtawala anazuia usajili wa makanisa, hivyo tunaweza tukasema huyu ni agent, ni wakala wa shetani, sio mtu aliyeteuliwa na Mungu. Lakini angalia vigezo. Ikiwa nchi inaendelea kwa amani, watu wanaenda mashambani, wanalima na wanarudi kwa amani. Mtu anaweza akatembea usiku wa manane akarudi nyumbani kwa amani. Watoto wanasoma shuleni wanarudi nyumbani kwa amani. Vyuo vinaendelea kwa amani. Makanisani mnaweza mkakesha asubuhi mpaka jioni mpaka asubuhi. Hakuna askari anawalinda kwa mtutu pale. Hiyo nchi ina amani. Anayetawala anastahili kuombewa, sio kulaniwa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Je, kama mtawala ni mtu mbaya, kwa nini anachukua sadaka anatoa kanisani? Kwa nini anachukua sadaka anapeleka misikitini? Kwa nini analisemea kanisa vizuri? Kwa nini anaisemea misikiti vizuri?
Ni kwa sababu ni mtawala mwema. Acheni chuki. Sisi nyinyi ambao mnapiga kelele ndio mawakala wa shetani. Huwezi ukawaambia watu tunaifia imani kwa sababu tusimame kinyume na rais. Manake tunaacha sasa kuhubiri Injili, tunaanza kufanya siasa. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Mimi nawauliza nyinyi wachungaji mnaotengenezea matumbo, Biblia inasemaje? Mnasema sema ili mpewe fedha na watu fulani wawatunze wao upande wenu. Mmeacha kazi ya Mungu, mmeacha nyumba ya Mungu inateketea, mnaenda kusharadia mambo yasiyowahusu. Mmeacha shamba la Bwana halina mavuno, mnaenda kushadadia mambo yasiyowahusu. Warumi 13 mstari wa kwanza inasemaje? Inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Anasema na ile iliyopo imeamriwa na Mungu, na kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu. Anasema kwa maana, anasema hivyo amwasie mwenye mamlaka. Katika ule mstari wa pili anasema hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Rais unatakiwa wafunge hao watu jela, inatakiwa wafate jela, waweke jela. Biblia inasema hivyo, ashindanaye na mwenye mamlaka atajipatia hukumu. Hiyo hukumu ataipata kwa mfalme. Soma huko utajua mfalme akikasirika ni nini atafanya juu yako. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Nikamwona mchungaji mmoja amesimama, anajivunia ukubwa wake wa dini yake, anawaambia watu kwamba tuishindanie imani. Huyo rais hajachaguliwa na Mungu. Rais maana yake nini? Rais ni mfalme, ni mtawala. Hata kama kuna sheria na katiba, kuna kitu kinaitwa final say. Sauti ya mwisho ni ya rais. Sauti ya mwisho ni ya mfalme. Watu wanaweza wakaikanyaga sheria. Sheria inaweza ikaikanyaga nchi, lakini mfalme anaweza akaliokoa taifa. Kwa sababu mfalme ndiye anayesaini vita. Mfalme ndiye anayesaini watu walioua kunyongwa. Mfalme ndiye anayesaini wapate msamaha. Mfalme yuko kwa ajili ya Mungu. Ni mbadala wa Mungu, mfalme. Nyinyi mnaojifanya mmeuzoea wokovu, mnaojifanya mnaongea na Mungu pasipo kuliishi neno, mnisikie. Basi ikiwa Mungu amewainua na nyinyi mnawasha moto kwenye nyumba zenu wenyewe, hukumu itakuwa juu yenu. Kazi yetu ni kumwombea mfalme. Kazi yetu ni kumshauri mfalme. Kazi yetu ni kuwaombea watu, kuwafundisha watu. Mfalme mwenyewe mnampigia kelele, anamtumikia Mungu. Ni mtumishi wa Mungu. Anaabudu miungu. Tuonyeshe madhabahu yake. Anaabudu miungu. Tujihesabie, tusijihesabie haki. Tusijihesabie haki. Hili taifa ni taifa la amani.
Ili taifa likivurugika, hata huo mtandao hivyo utaupatia wapi kuongelea? Niambie, huo mtandao utauwashia wapi? Hiyo network nani ataileta Tanzania ili uwashe hiyo simu upige kelele mtandaoni? Utaleta mtandao? Kama mfalme sio mzuri, amekuletea network leo, unajaza mavocha, simu zinawaka, unaanza kutukana mtandaoni, unasema nchi haina amani. Nchi sio na amani, iko giza, umeme hakuna, maradhi hakuna, hospitali hazipo, watu wanakimbia tu, risasi zinalia kila kona. Hiyo ndio nchi haina amani. Wewe unajaza, unakula umeshiba, unajaza simu vocha, Wengine wamevuta internet ziko nyumbani, wanatukana asubuhi mpaka jioni, wanalala, wanajifanya na hubiri injili. Injili gani mnaohubiri? Haya, twende kwenye nani hizo profile zenu, tuone hiyo nguvu Mungu aliyowapa, kwamba after kufanya kazi ya Mungu tuone upako ambao Mungu amewapa, alafu mnapanda kutukana. Mimi nawashangaa watumishi wakubwa wamenyamaza kimya. Hata kama ni utakatifu tumepewa, jamani, sio hivyo. Tunatakiwa kuwa na umoja. Biblia imesema hawa waasi wanatakiwa washughulikiwe. Hawa wanaotukana mitandaoni ni waasi. Mimi niko against na nyinyi, basi muje mnichukue mimi na hilo genge lenu la kichungaji, mje mnichukue mimi, au muje mfunge huduma yangu. Mfalme yoyote atakayetawala taifa hili ni yule aliyechaguliwa na Mungu. Mungu hawezi kumchagua shetani kuja kutawala watu milioni 70. Na ukiona mfalme asiyemcha Mungu analitawala taifa na anawatesa watu, basi jua wale watu wamemkosea Mungu. Mara zote wana wa Israeli walipokosa mbele za Mungu, aliinua wafalme wakawatawala vibaya na wakawachukua utumwani. Huko utumwani, wewe unaposti hayo mahubiri yako ya uongo ukiwa mtandaoni, ukiwa nyumbani mwako, umekula umeshiba. Wengine wanapostia madhabahuni upumbavu na ujinga, wanasimama madhabahuni. Hivi mnafikiri Mungu wetu ni Mungu ambaye anasikiliza maneno ya kijinga namna hii? Basi ombeni, basi Mungu awajibu hayo maombi yenu ya kila siku mnaomwombea mabaya, muombee basi yampate. Hayampati. Atatawala, atamaliza, na ikipenda Mungu ampe atawale mpaka awe mama kikongwe wa taifa hili. Munisikie hivyo. Awe mama kikongwe wa taifa hili, atawale miaka mpaka 120. Nani kama mama? Mama yako alikubeba mimba siku ngapi? Siku 90, miezi 9 huko tumboni, alafu umetoka unaanza kumtukana. Chuki na uchu wa madaraka mlio nao, Mungu atawalaani. Mungu hapendi. Tubuni dhambi ya kumdharau mfalme. Tubuni dhambi ya kuwasha moto kwenye nyumba yenu wenyewe. Mmetoboa matundu, nyumba inavuja kwa sababu ya urafi mlio nao. Nini mnataka awatendee huyo mfalme? Mnataka wajaze fedha mfukoni? Mnataka aende achukue pesa kwenye benki awaletee kuwajaza? Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kama hufanyi kazi hupaswi kula. Unakulaje chakula ambacho hujakifanyia, hujakitolea jasho? Mungu alitutoa kwenye bustani ya Eden ambapo tulikuwa tunakula bure, tunalala bure. Tangu siku hiyo Mungu alisema kila mtu atakula kwa jasho lake. Hata mchungaji ili apate sadaka natakiwa apige magoti awaombee watu wabarikiwe. Na wakiwa kanisani apige injili kweli kweli. Shehe akiwa msikitini atoe mawaidha kweli kweli. Na ahubiri injili yake, watembelee watu na kuwatia moyo. Ndipo atapata kula. Mama wa watu halali. Kesi natoka hii inaingia hii. Taifa hili lote. Muulize Musa wakati anatoa wana wa Israeli katika nchi ya mateso. Ule mzigo ulikuwa mzito. Yeye huyo ndiye alikuwa mshauri, yeye ndiye alikuwa mhukumu, Yeye ndiye alikuwa mtendaji. Yeye ndiye alienda kualilia mbele za Mungu mpaka baba mkwe wake akasema mzigo huu ni mkubwa, tafuta watu wakusaidie. Ndipo Bwana akamwambia chukua wazee 70 wapeleke katika hema kukutania wakusaidie kazi. Wanaotakia kumsaidia kazi Rais Samia ni wazee wenye hekima na busara zao. Hao ndio wanatakiwa wachague wamsaidie kazi, na mawaziri na watendakazi wengine aliowateua. Wewe usiyempenda, unayemwinulia mabaya asubuhi jioni, hata wewe tukikupa nchi hii bado hauwezi kufanya chochote. Na hiyo ni dhambi na ni laana unaipeleka kwenye familia yako. Hata wewe ukitawala watoto wako watakuinukia hivyo hivyo. Watanzania na dunia nzima mlionisikia, nasema shalom. Mungu atupe neema, Mungu atupe hekima, Mungu atusaidie kuwaombea watawala wakati wanapokuwa kazini. Amen.